Kwa wanaofuatilia yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka watakuwa wamekutana na mjadala wa chini chini, haujapamba moto kuhusu tuhuma na taarifa zisizo rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepokea ruzuku kutoka serikalini. Nasema hizi ni tuhuma na taarifa zisizo rasmi, hazijathibitishwa, na mpaka zitakapothibitishwa zitaendelea kuwa tuhuma na tetesi ambazo Chadema kama chama chenye heshima kubwa kina kila sababu na haki ya kuzipuuza, kwa sababu chama hakiwezi kuendeshwa na tetesi za mtandaoni, chama hakiwezi kuendeshwa na mijadala ambayo pengine imezushwa kwa ajili ya kukichafulia tu jina lake chama hicho. Kwa hiyo Chadema wana kila haki ya kuzipuuza tetesi hizi. Hata hivyo, nachojaribu kujadili katika makala hii fupi ni kwamba licha ya umuhimu wa kupuuzia tetesi hizo au taarifa hizo ambazo hazijathibitishwa, lakini kwa minajili ya kuweka mambo sawa na kwa kuzingatia matukio makubwa mawili yaliyojiri hivi karibuni na ambayo bado yanatikisa katika anga za medani ya siasa za Tanzania, basi huenda ingekuwa muhimu Chadema kutafakari kama kuna haja ya kutoka hadharani na kueleza msimamo wake au kueleza ukweli jinsi ulivyo. Matukio hayo mawili ni kama ifuatavyo. Tukio la kwanza ni kwamba hivi karibuni, wiki chache zilizopita, wanachama 19 wa chama wa Chadema wakiongozwa na Halima Mdee walitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba wameteuliwa, yaani wamepitishwa na chama hicho na majina yao kuwasilishwa kwa ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa wawe wabunge wa viti maalum kwa tiketi ya chama hicho. Kwamba chama cha Chadema kutokana na matokeo yake katika uchaguzi mkuu uliopita kina nafasi 19 na kwamba chama hicho kimewasilisha majina hayo. Na baada ya kutangazwa, wanachama hao 19 waliapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema. Lakini muda mfupi baadaye katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza kwamba chama hicho hakijapeleka jina lolote Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na anahisi kwamba kuna mkono wa dola katika swala zima hilo, na yeye kama katibu mkuu hajawasilisha majina yote kwenye ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Baadaye kamati kuu ya Chadema ilikutana na kujadili swala hilo, na hatimaye mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe alitangaza maamuzi ya chama hicho kwamba wanawatimua wanachama Halima Mdee na wenzie 18. Mara baada ya tangazo hilo, Halima Mdee na wenzie 18 nao waliitisha mkutano wa waandishi wa habari wakisisitiza kwamba utaratibu uliotumika wao kuteuliwa ni sahihi na kwamba chama hicho ndio kilichowasilisha majina kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pia wakasema kwamba kwa vile wamevuliwa wanachama, basi wao wanapanga kukata rufaa kwa Baraza Kuu la Chadema ili lipitie kilichojiri kwenye kamati kuu ya chama hicho, na endapo matokeo ya rufani yao kwenye Baraza Kuu haitowaridhisha, basi watachukua hatua nyingine za kisheria. Kwa hiyo kwa upande wa Chadema, swala la usaliti linawalenga kina Halima Mdee, wanaonekana kwamba ni wasaliti, kwa nini wamekubali kwenda bungeni wakati msimamo wa chama hicho ni kutotambua matokeo ya uchaguzi huo. Lakini siku chache baadaye chama cha ACT-Wazalendo nacho kilikumbwa na tuhuma hizi za usaliti, ambapo awali kilitangaza kwamba kinaitambua serikali yani kinajiunga na serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Na siku hiyo hiyo baadaye Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alimtangaza Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Hiyo ni kinyume na matarajio ya Watanzania wengi, lakini pia kutokana na ukweli kwamba uchaguzi wa Zanzibar uligubikwa na matukio ya kusikitisha, ya unyama, ya ukandamizaji na yaliyopelekea vifo vya wanachama kadhaa. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha wanachama 17 wa ACT-Wazalendo waliuawa na polisi na wanajeshi wa serikali ya CCM waliopelekwa huko kwenda kuiba kura. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba chama hicho cha ACT-Wazalendo kiendelee na msimamo wake wa kuto kuitambua serikali ya Dr. Hussein Mwinyi na maamuzi yawe ya kususia hata hiyo ofa ya kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kutokana na maamuzi yake ya chama hicho kuamua kushiriki, basi mjadala uliotawala huko mtandaoni japo unaanza kufifia ni kwamba chama hicho kimefanya usaliti. Kwa hiyo dhana ya usaliti imeshika hatamu katika siku hizi mbili tatu, na hilo ndio linalonitengenezea hoja kwamba pengine kutokana na mantiki hiyo ni muhimu kwa Chadema kuliongelea swala la hili la ruzuku, hizi tuhuma kwamba imepokea ruzuku. Kama nilivyosema awali, kwa chama chenye heshima yake hakiwezi kuendeshwa na tetesi za mtandaoni, inaweza ikapuuzia, lakini kwa sababu tetesi hizo zinagusa swala la usaliti, kwamba kwa upande mmoja Chadema inawatuhumu akina Halima Mdee kwamba ni wasaliti kwa kubali kuteuliwa kuingia kwenye bunge, lakini pia Chadema kama hasa wanachama wake amekuwa akinyoshea kidole ACT-Wazalendo. Sasa kama kweli ikipokea ruzuku kutoka serikalini, hiyo inaweza kujenga dhana kwamba chama hicho nacho kimefanya usaliti, na ndiyo maana kuna haja, japo mie si mtu ambaye nina mamlaka ya kukilazimisha chama hicho, kama itakipendeza chama hicho basi kinaweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari au kutoa tamko rasmi kwamba sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatujapokea senti 5 kutoka serikalini, na sio tu hatujapokea, hatutopokea, kwa sababu kukubali kupokea ruzuku japo kwa upande mmoja ni haki, kwa maana fedha za ruzuku ni pesa za walipa kodi wa Tanzania na Chadema ni chama cha Watanzania, lakini kukubali kupokea ruzuku kutoka serikalini kutamaanisha kuitambua serikali iliyopo madarakani. Serikali inayotoa fedha hiyo ni ya John Magufuli. Kwa hiyo kupokea chochote kutoka kwa Magufuli maana yake ni kukubali nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho Chadema mpaka sasa hivi wanatuaminisha kuwa hawamtambui kuwa yeye ni rais na hawatambui matokeo ya uchaguzi huo kwa sababu haukuwa huru na haki. Kwa hiyo nadhani hapo kuna hoja ya msingi ya chama hiki kama itaona kuna haja, kwa sababu mijadala hii ya chini chini haileti, inaathiri afya za vyama, za taasisi zinazotegemewa na watu wengi. Kwa hiyo japo si muhimu kujadili au kuzungumzia tetesi za mitandaoni, lakini hii sio tetesi ndogo, ni tuhuma ambazo kama hazina ukweli na zikiaminika zinakiathiri chama hicho, kwa sababu kimekuwa ni chama kikuu cha upinzani na pia ni chama ambacho kina historia ndefu na hivi karibuni kimeonyesha msimamo mkali dhidi ya wenzao wa ACT-Wazalendo ambao wameamua kushirikiana na CCM, na kauli na matendo ya wanachama na makada wa chama hicho ni kwamba wao wataendelea kuwa na msimamo thabiti kuto itambua serikali ya Magufuli na ile ya Dr. Mwinyi, kwa sababu zote zimeingia madarakani kwa njia zisizo halali. Kwa hiyo basi ni matumaini yangu kwamba chama hiki cha Chadema kitatafakari hili na kulifanyia kazi. Basi mimi naomba niishie hapa nikitarajia tutakutana katika mada nyingine katika channel hii. Asanteni kwa kunisikiliza na siku njema.